La kwanza, pamoja na kazi nzuri mnayoifanya, nzuri sana mnayoifanya, Mheshimiwa Waziri, hata wakati naongea naye nilimwambia kwamba tuna trendi nzuri sana kwenye kilimo na mwamko umekuwa mkubwa sana nchi hii, lakini ajenda yetu kubwa tunataka sustainability kwenye zao, sustainability kwenye zao la kahawa na mazao mengine, lakini hapa nazungumzia kahawa. What do I mean? Miaka ya nyuma Kilimanjaro ilikuwa ni leading mkoa kwenye uzalishaji wa kahawa. Miaka ya nyuma, kwenye trendi za nyuma nilizosoma, walishafika mpaka tani 25,000, lakini wame drop from 25 tons, sasa hivi wako kwenye 3,000. Malengo ni kutoka tani 79,000 tunazozalisha sasa kwenda tani 300,000. Tukifika tani 300,000, nini ni sustainability ya hili zao? Yaani hiyo ndio namba moja. Yaani kabla hujaanza kuhangaika na Afrika nzima, cha kwanza unatakiwa uhangaike na soko la ndani. Na ukweli ni kwamba sio kwamba watu hawataki kunywa kahawa. Yaani Watanzania wanataka kunywa kahawa sana, isipokuwa unajua kahawa iko treated kama luxury expensive product, eh? Yaani wanakunywa matajiri. Yaani ukimtembelea mheshimiwa ndo tupate kahawa. Yaani hawasemi tupate tea, tupate kahawa. Eh? Yaani ni bidhaa inayotumika na klasi fulani hivi ya watu. Sasa lazima tutoke kwenye klasi ya middle class to upper, tushuke kwa watu wa chini.
Kwa hivi sasa zao letu hili 90% ya wazalishaji wa kahawa nchini ni wakulima wadogo wadogo, wako kwenye mikoa 17 ya nchi, na 10% ni mashamba makubwa. Tanzania ni mzalishaji wa 4 barani Afrika. Tunaongozwa sisi na Ethiopia na kufuatiwa Uganda na Ivory Coast. Tuna takriban kaya 320,000 ambazo zina za wakulima zikijihusisha na kilimo cha kahawa. Hiyo ni direct, lakini indirectly tuna watu milioni 2.5 wanapata kipato katika mnyororo wa thamani, nikiwemo mimi hapa, bodi ya kahawa, utafiti, wasafirishaji na kadhalika. Wote hawa tunapata kipato chetu hiki kupitia sekta hii ya kahawa. Katika kipindi cha miaka 5 hadi kufikia mwaka huu wa 22/23, zao la kahawa limeingiza fedha za kigeni kwa wastani wa dola za Marekani milioni 146 katika mnyororo wetu wa kahawa. Kwa mapato haya, zao la kahawa linachukua nafasi ya kwanza